Petit Mane wa kuache baba, mambo ni aje?
Kama kawaida.
Sasa umepotea sana baba.
Tupo mzee, mambo mengi tupilike. Yeah.
Ruti na Wema mara mko nje, mara SA, mara wapi, zimefikia wapi?
Ni harakati za kutafuta ni maisha na vitu vingine na kuweka vitu sawa. Mimi kama niko na safari za SA nilikuwa nafuata ni vitu vyangu ni vya ofisini kwangu. Kwa hiyo sometime na Wema na akiwa na issue zake pia kumsindikiza ni sio issue. Yani kwa hiyo route hizo ni za kawaida tu zinatokea obvious.
Okay, kuna swali moja nilikutana naye kwenye mitandao ya kijamii. Kuna kitu ulipost alafu nikawa nasoma comment pale. Kuna mtu mmoja akawa anazungumza kwamba Petit, una kampuni yako ambayo inasimamia wasanii, lakini umeutupa wale wasanii, uko karibu sana na Wema.
Yote rooftop, yani hakuna mtu anayejua, kila mtu anayejua rooftop. Na ilipotokea tangia ilipoanzia rooftop na mpaka sasa hivi ilipo level nyingine. Na ndio maana ni mpaka kuna ofisi ambayo nimekamilika, ni kila kitu ni hatua. Lazima uende taratibu. Huwezi mtu kukurupuka tu ukafanya fupa ndio ukafanikiwa. Lazima ni kuna mitihani utaipitia. Umeona? Mitihani ile ndio inakupa chachu za wewe za kujifunza ni zaidi. Umeona? Kwa hiyo watu wanasema mimi nafuatana na Wema ni muda mrefu sana. Na hata hivyo nashukuru Mungu mimi na kampuni yangu nishamaliza ni vitu vyote. Na muda wote nitafanya opening ambayo ya kualika watu wote na watu wa media wote, mimi nitawalikeni. Mtaona kitu changu nilichokifanya na kwa muda gani nimehangaika, nimehustle, nimepambana vipi yani mpaka malengo yangu yametimia. Kwa kile kitu ambacho nilikuwa nakihitaji ndio nakiona sasa hivi nimekipata. Kwa hiyo sitaweza kuangusha obviously.
Okay, sawa.
Yeah.
Nakumbuka tulikuwa Mtwara kwenye Wasafi Festival. Kuna tukio ambalo lilitokea nyuma backstage. Wewe na Babu Tale, unaweza kuelezea kidogo?
Hakuwa na tukio lolote tu yani vitu vilitokea, misunderstanding zilitokea, lakini hawezi ni kunifukuza.
Babu Tale alikufukuza kwenye backstage.
Kama anifukuza mimi, angefukuza na wasanii wangu basi.
Alikufukuza wewe peke yako.
Hasa ndo angefukuza na wasanii wangu. Na ndio maana mimi nimekwambia ni hakuna kitu yani kama hicho, ila ni misunderstanding ambazo zimetokea kwa sababu walinzi waliowekwa ni wa Mtwara. Mtwara sio ni kila mtu ambaye ananijua mimi. Umeelewa? Ndio hivyo. Sijapoteza ni kwa sababu ni familia yangu na still nimeshazaa na Esma. Kwa hiyo still mimi nitaendelea ni kuwa familia yangu. Ni kwa lolote swala langu mimi la kwa wao nitakuwa mbele.
Rooftop tunaona kwamba huko kuna Country Boy.
Ile official, lakini ni siku yani ikifika ndo nikiwasha ni siku ndo nitakuwa na wasanii wangu wote. Yani kwa hiyo mtulie kidogo tu. Hapana, hizo ni habari za watu wanazoongea, lakini swala la msanii wa kike yupo na pia na yeye nitamtangaza rasmi. Ni mshikaji wangu sana. Tunafanya kazi kama hivyo, namsupport yani kazi zake na nishafanya naye video yani, kwa hiyo tuna urafiki ambao upo tu yani. Yeah. Hiyo radio hilo jina nilipewa na Country Boy kwa sababu ni Country Boy anajua ni kazi yangu ambayo mimi nimeifanya ni kwake, na anajua nilipotoka naye wapi, mimi na mwenzangu yani Tojo tulipomtoa ni Country Boy tunajua wapi. Kwa hiyo sisi tumehangaika naye mpaka ni sasa hivi ukimzungumzia ni Country Boy unazungumzia kitu kingine. Na ndio maana bro nilikwambia kwamba mtu anayesema kwamba kampuni yangu haikui ni uongo, kwa sababu nilipotoka na sasa hivi nilipo rufu liko juu mzee. Mila yuko under rooftop na hivi karibuni tuna kazi yake ambayo tutaiachia na akafanya collab na mwanamuziki mkubwa tu hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo wale mashabiki wa Mila, lo Miss Mila wote naambieni hata wiki mbili sidhani kama zitaisha. Kwa hiyo ni Mila na atakuwa ni uwanjani. Kwa hiyo maswali yote nadhani majibu yanapatikana hapo. Mimi niliona kwa Harmonize mwenyewe. Lakini nikaja nikaiona na Opa pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko fun cha kuchekesha, umeona? Kwa hiyo na mimi nilicheka tu kama watu wengine walivyocheka, lakini ni kitu kizuri kwa sababu yeye ni mpenzi wake na kufanya ni jambo ni kama lile sio mbaya, ni jambo zuri.
Okay, Petit, mimi nataka kujua kitu kimoja. Sasa hivi imekuwa ni katika issue za ugawaji wa tuzo, hasa wamekuwa wanapata tuzo zaidi wa wasanii wa movie, wa waigizaji. Kwenye issue ya wasanii imekuwa iko dropped sana, yani movie za wasanii hamna. Na wewe tayari una kampuni ya ambaye inasimamia wasanii, labda unahisi inaathiri kwa namna moja ama nyingine kazi ya muziki wa Bongo Flava?
Hivyo vitu vingine vitafuata tu yani, kwa sababu yani ofisi yetu ndio kwanza ni imeanza. Hatuwezi tukasema tunafanya vitu vyote vingi vingi.
No, hujanielewa.
Yeah.
Namaanisha wasanii kutokuwa na tuzo za muziki wa Bongo Flava. Nahisi na
Hiyo inaumiza actually kwa sababu tulishazoea ni kuona tuzo. Kwa hiyo hata wasanii walikuwa iliwalemaza kwa sababu wana wasanii walikuwa wanafanya vizuri vitu vikali kwa sababu wanajua mwisho wa siku ni kuna tuzo. Umeelewa? Kwa hiyo tuzo zilivyokuwa ni hazipo, yani kama kuna motisha fulani nimetoka. So umeona kama leo wenzetu wa filamu wana tuzo zao hapa, yani kama mnakutana watu wengi, vitu vingi vinatokea na mnajua nani mkali, nani kafanya vizuri kwenye mwaka, kitu gani kimetamba na kitu gani kimefanya poa, vitu kama hivyo.
mbali na kusimamia mambo ya muziki, labda Petit, kuna kitu kingine labda kipya unaweza ukakitengeneza kwa sababu ni mdau mkubwa sana kwenye burudani?
Yani na biashara yangu ambayo itakuja mwezi wa 4, siku ya birthday yangu mimi nitaizindua.
Aprili 11. Kwa hiyo kuna ni biashara yangu ambayo mimi nitaitangaza tarehe hiyo.
Ukaribu wako na Mama Dangote ni wa ajabu sana, alafu ni mzuri sana. Ni kitu ambacho sikioni hata kwa mpenzi wako ambaye alikuwa mkeo Esma. Labda hiki kikoje, kimekaaje? Hauna ukaribu na Esma, lakini mama yake una ukaribu mkubwa sana.
Mama Dangote ni mtu wangu, tunapendana sana muda mrefu. Kwa hiyo sio kuachana nini kwangu na mtoto wake ndio ije kuwa tatizo. Mimi sioni kama tatizo, yani hamna tatizo. Kwa hiyo mimi niko naye poa sana, ni mama, tunapendana sana, tunaongea kwenye simu vitu vingi, ananishauri vitu vingi. Hivyo yani.
Kuna message fulani waga na comment pale chini Rom Jones. Baba acha hiyo, toa hiyo.
Romi ni mtani wangu obvious, yani tuna utani. Umeona hata mimi ninavyomuitaga, mimi simuiti RJ, namuita LJ. Kwa sababu yani naonesha yani kama nimekosea, ni moja ya utani. Kwa hiyo watu wangu mimi na Romi tuna utani sana. Kwa hiyo mimi siwezi nikammind Romi kwa sababu ni mshikaji wangu kitambo sana, na vile vile alikuwa shemeji yangu yani. Kwa hiyo mimi na yeye tuna utani yani.
Okay, tisha sana mzee baba.